Na mpendwa mtazamaji wa HMG, baada ya kuangazia ukurasa wa 3 mpaka wa 5, sasa ni ukurasa wa 6 mpaka 11 ndani ya kitabu cha Enoki. Mtu huanza kujengwa kwa mawazo na fikra, yani ni lazima umpoteze ama upoteze imani mbovu iliyomo ndani yake na kumletea imani nzuri, ndipo unaweza kumjenga mtu. Ni sawasawa na mti, lazima uanze kujenga chini, kuweka mbolea, maji, ndipo unaupanda mti mzuri, utaota kwa mema na mazuri. Zaidi ya hapo utajenga mti mbovu. Hii ni HMG ukurasa wa 6 mpaka 11 kitabu cha Enoki. Ukurasa wa 6 mpaka 11 nitaupa jina ambacho hiki kipengele nitaita kuanguka kwa malaika, uharibifu wa wanadamu, maombezi ya malaika kwa niaba ya mwanadamu. Domsi alitamkwa na Mungu juu ya malaika, ufalme wa kimesia, kipande cha Noa. Ukurasa wa 6. Ukurasa wa 6 unasema, na ikawa wana wa wanadamu waliongezeka kuwa siku hizo walizaliwa mabinti wazuri na warembo. Na malaika wana wa mbinguni wakawaona wakawatamani, wakaambiana, njoo tuwachague wanawake katika wana wa wanadamu na tuzae watoto. Na Semjazi aliyekuwa kiongozi wao akawaambia, naogopa ninyi hamtakubali kufanya jambo hili, na mimi peke yangu nitapaswa kulipa adhabu ya dhambi kubwa. Wote wakamjibu wakasema, hebu tuape kwa kiapo na tutajifunga wenyewe kwa kushikilia mpango huu, bali kufanya jambo hili. Kisha wakajulishe wote pamoja na kujifunga wenyewe kwa kufanana. Nao walikuwa malaika kama 200 hivi, ambaye alishuka siku za Jaredi kwenye kilele cha mlima Hermoni, na waliita hiyo milima Hermoni kwa sababu walikuwa wameapa kujifunga kwa kufanana kwao. Na haya ndiyo majina ya viongozi wao, yaani malaika ambao walishuka kwenda kujamiana makuzaa na wanadamu. Semazazi kiongozi wao Arakiba, Ramili, Kokabili, Tamili, Laili, Danieli, Ezekiel, Bargijal, Asel, Almalasi, Batelal, Ananel, Zagili, Samsapili, Satalili, Tuleli, Jomjaeli na Saliel. Wengi hujiuliza ba majina haya nimetaja ba kwa lafuzi labda ya lugha nyingine, ni kwamba majina haya nimeyatoa hivyo hivyo kutoka katika lugha ya Kiebrania. Hawa ndio wakuu wa makumi, yaani wakuu wa wale malaika ambao walishuka hapa kwenda kujamiana na hawa wanadamu warembo, madada zetu hawa. Ukurasa wa 7. Na wengine wote pamoja nao wakajiweka wanawake, na kila mmoja akajiweka kwa ajili yake mwenyewe. Wakaanza kuingia nao na kushughulika nao na kuwafundisha fadhili na uchawi na kukata mizizi, na wakawajulisha mimea. Wanawake hao waliozini na malaika wakawa na mimba, wakazaa majitu makubwa ambao urefu wake ulikuwa ni karibu mita 3,000. Majitu hao ambao walitumia mafanikio yote ya wanadamu, na wakati watu hawakuweza kuwaendeleza maana hawakuwa na chakula cha kuwapa. Majitu hao waligeuka juu yao na kula watu, kuwala binadamu baada ya kukosa chakula cha kutosha. Basi wakaanza kutenda dhambi juu ya ndege na wanyama na viumbe wa maruti na samaki, na kula nyama ya mtu mwingine na kunywa damu. Kisha nchi ikawashtaki wale wasio na sheria. Ukurasa wa 8. Na Azazili alifundisha watu kufanya upanga na visu na ngao na vifuani, na kuwajulisha vyombo vya dunia na ujuzi wa kufanya kazi na vikukuu na mapambo na matumizi ya anitomoni na uzuri wa kope na kila aina ya mawe ya gharama nafuu na rangi zote. Kwa maana ndogo ni kwamba huyu Azazil ndiye aliyeleta urembo, yani wanawake kujiona wazuri, urembo, kulemba kope, kuvaa ushungi, wengine kuvaa hipsi za kutengeneza na mambo mengi pamoja na dhahabu. Huyu ndiye aliyeleta hapa baada ya kulala, ni kufurahia lile tendo la ngono. Na ikawa na uasi mkubwa, nao wakafanya uasherati na walipotea na wakaharibika katika njia zao zote. Semjaza alifundisha uchawi na vipandikizi vya mizizi. Kama uamini kwamba uchawi haupo basi endelea, lakini ni kwamba Semjazi alifundisha uchawi na vipandikizi vya mizizi. Kwa majina ngoja nikuchambule, ni kwamba Al-Malosi ufumbuzi wa uchawi, Balagijali alifundisha nyota, Kekabeli makundi, Ezegili ujuzi wa mawingu, Alagienil ishara za dunia, Shamsesili ishara za jua, na Salieli mwendo wa mwezi. Na watu walipotea wakapiga kelele na sauti yao ikaenda mbinguni. Ukurasa wa 9. Basi Michael, Uriel, Rafaeli na Gabrieli waliangalia chini kutoka mbinguni na kuona damu nyingi ikimwagwa duniani na uasi wote unafanyika duniani.
Baada ya maasi hao, basi Michael, Uriel, Rafaeli na Gabrieli waliangalia chini kutoka mbinguni na kuona damu nyingi ikimwagwa duniani na uasi wote unafanyika duniani. Nao wakaambiana, dunia imefanya bila mwenyeji, hulia sauti ya hadi milango ya mbingu inasikika. Hapa kwa maana ndogo alimaanisha ni kwamba dunia imefanya uasi bila kuamuliwa na mwenyeji, na dunia yote inalia, watu hulia mpaka milango ya mbingu inafunguka. Na sasa ninyi watakatifu wa mbinguni, roho za wanadamu hufanya sauti zao wakisema, turueni shida yetu mbele ya aliye juu. Na wakamwambia Bwana wa milele, mfalme wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalume na Mungu wa milele, kiti cha enzi cha utukufu wako kwa vizazi vyote vya milele, na jina lako ni takatifu na la utukufu na limebarikiwa hata milele. Yaani hawa watu walianza kumlilia Mungu baada ya majitu sasa kuanza kufanya ukorofi, yale majitu yaliyotokana na kuingiliana kingono kati ya wale malaika na wanawake wazuri. Sasa walianza kumlilia. Sasa hapa wanasema, na jina lako ni takatifu na la utukufu na limebarikiwa hata milele. Umefanya vitu vyote na unaweza jua vitu vyote, na vitu vyote ni uchi na wazi mbele yako, na unaona vitu vyote, wala hakuna kitu kinachoweza kujificha kwako. Hapa walisema ni kila kitu kilichopo duniani ni sasa na uchi ambao Mungu anauona. Simaanishi kingine, maanisha kwamba hata ujifiche popote pale Mungu anakuona. Hapa wanasema wala hakuna kitu kinachoweza kujificha kwako. Mnaona aliyofanya Ahazi, aliyefundisha uovu wote duniani na akafunua siri za milele zilizohifadhiwa mbinguni, ambazo watu walijitahidi kujifunza. Na Semjaz ambaye umempa mamlaka kumtawala juu ya washirika wake, nao wamekwenda kwa binti za wanadamu duniani na wamelala na wanawake, wakajitia unajisi, wakawafunulia dhambi za kila aina. Na wanawake wamezaa watu wengi, na dunia yote imejaa damu na uovu. Hapa malaika walikuwa wakimpa Mungu ripoti. Na sasa tazama, nafsi za wale waliokufa hulia na kuifunga sura ya mbinguni, na maombolezo yao yamepanda, wala hawawezi kuacha kwa sababu ya matendo yasiyo ya sheria yanayofanyika duniani. Na unajua mambo yote kabla ya kutokea, na utaona vitu hivi na utawatunza, wala hutuambia sisi kuwafanyia mambo haya. Katika ukurasa wa 10. Kisha aliye juu mtukufu, mtakatifu na mkuu akasema, akamtuma Urieli mwana wa Lameki akamwambia, nenda kwa Nuhu na kumwambia kwa jina langu, jifiche na kumfunulia mwisho unaokaribia, kwamba dunia yote itaharibiwa na gharika itafika juu ya dunia nzima na itaharibu yote yaliyomo. Sasa hapa labda nikupe kidogo, ni kwamba baada ya wale malaika sasa kumwambia Mungu mambo yote yaliyotendeka duniani kuhusu wale malaika 200 walioasi, Mungu akamtuma Urieli akamwambia, nenda kwa Nuhu ambaye alionekana ni mtu mpole, mcha Mungu, pengine na vizazi vyake baadhi, kamfunulie siri za dunia, nitaiharibu dunia nzima, ila wewe nitakupa agano la kukuacha salama. Hapa ndipo kilichotokea hiki mambo ya gharika. Na sasa mwambie ili apate kukimbia na mbegu yake inaweza kuhifadhiwa kwa vizazi vyote vya dunia. Na tena Bwana akamwambia Rafaeli, funga Azazili mikono na miguu na kumtupia gizani, na ufunge jangwani iliyoko Dudadeli na kumtupa ndani yake, nawe mkae juu ya miamba yenye ukali na ukipiga mawe. Yaani hapo wamfunge huyu Azazili na akae katika miamba wampige mawe, na ufunike gizani na aendelee kukaa milele huko na kufunika uso wake ili asione mwanga. Ni kwamba huyu, kwa tafsiri ndogo, ni kwamba huyu kafungwa mpaka saizi, yani mpaka hivi ninavyoongea, ina maana kafungwa na anapigwa mawe na malaika, ila hafi, lakini kwamba atakuja kukiona siku ya hukumu kwa mujibu wa kitabu cha Enoki, lakini si kwa mujibu wa tafsiri zangu ama kwa mujibu wa kitabu cha Enoki. Ni kwamba huyu bado kafungwa, yupo huko matesoni huyu Azazili. Na siku ya hukumu kuu atatupwa motoni na kuponya dunia ambayo malaika wameipotosha na kutangaza uponyaji wa dunia, ili wapate ugonjwa huo, na kwamba watoto wote wa wanadamu wasiangamizwe kwa njia zote za siri ambayo waangalizi wamezifunua na kuwafundisha wana wao. Hapa ni kwamba kwa tafsiri ndogo ni kwamba huyu Azazili inaonekana alipewa ukuu wa dunia, yeye ndiyo awe mwangalizi wa dunia. Sasa akawaagiza wale malaika wakafanye huu uasi wa kutembea na mabinti wazuri. Kwa maana ndogo ni kwamba uzuri wa wanawake umeanza kuwasumbua wanaume kutokea zamani, wameanza kuwamezea mate tokea zamani sana. Ni nini kipo ndani ya mwanamke? Twende ndani ya HMG Book, tutaendelea kukuchambulia.
Na dunia yote imeharibiwa kwa njia ya matendo yaliyofundishwa na Azazil, kwa yeye atoe dhambi zote. Na Gabrieli akasema, Mola mlezi, endeleeni juu ya wale wote wanaojinyenyea na wajinga na wana wa uasherati, na waangamizeni wana wa uangalizi kutoka kwa wanadamu. Wawatumie moja kwa moja ili wapate kuangamiana katika vita kwa muda mrefu wa siku, na hakuna ombi la kuwa wao, yaani baba zao, watapewa kwa baba zao kwa ajili yao. Kwa maana hapa ni kwamba maji hufuata mkondo wake, kila kizazi kitaangamia hapa. Maji hufuata mkondo, akina Nimrodi na kadhalika. Kwa maana wana matumaini ya kuishi uzima wa milele na kwamba kila mmoja wao ataishi miaka 500. Kizazi hiki kilikuwa na matumaini ya kuishi milele na kila mmoja labda wengine kuishi miaka 500. Bwana akamwambia Mikaeli, nenda ukamfunge Semjasta na wenzake ambao wamejiunganisha na wanawake ili wakajisijisi pamoja nao katika uchafu wao wote. Na wana wao walipokufa na wameona uharibifu wapendwa wao, wafungeni kwa vizazi vya 70 katika vilima vya ardhi mpaka siku ya hukumu yao, na mwisho wao mpaka hukumu ni ya milele na milele imekamilika. Katika siku hizo wataongozwa kwenye shimo la moto. Hapa ni kwamba hata wale watoto ambao hawakutenda dhambi lakini waliona yale maovu, nao wataunganishwa. Anamaanisha nini hapa? Kama unaona matendo mabaya lakini hukemei, na wewe utaunganishwa. Na tafsiri kwa mujibu wa kitabu hiki cha Enoki, si maneno yangu, ni kwamba hapa hata wale watoto walioona maovu yale na wao wafungwe kwa maumivu na gerezani, ambao watafungwa milele na milele, na kila mtu atakayehukumiwa na kuharibiwa atakuwa amefungwa pamoja nao mpaka mwisho wa vizazi vyote. Na uangamize roho zote za waliopotea na wana watazamaji, kwa sababu wamedhulumu watu, uharibifu uovu wote kutoka kwa uso wa dunia, na uacha kila kazi mbaya ikomalie. Yaani hapa kama unaona matendo yanaendelea ni mabaya, yani matendo yale ambayo yanaendelea ni mabaya, lakini yani hukemei, na wewe unakomaliwa na uovu. Na basi mimea ya haki na kweli itaonekana na itakuwa baraka. Matendo ya haki na ukweli itafanywa kwa kweli na furaha kwa milele. Ndipo watakapookoka wote na wataishi mpaka wanazaa maelfu ya watoto, na siku zote za ujana wao na uzee wao, je, wataifanya kwa amani? Hapa ni kwamba baada ya hukumu kutakuwepo na siku ya wote kuokoka, ambapo wote wataokoka, wataishi maelfu na kuzaa watoto maelfu. Lakini je, tutaifanya kwa amani? Kisha dunia yote itazalishwa katika haki, na wote watapandwa miti na kujazwa baraka. Na miti yote yenye kupendeza itapandwa juu yake, na watapanda mizabibu juu yake, na mizabibu hiyo itaota mimea na kuzaa divai nyingi. Na kama mbegu zote zilizopandwa kwa kila kipimo kubeba 1000, na kila kipimo cha mizeituni kitazalisha vyombo 10 vya mafuta. Nawe utasafisha dunia kutoka kwa uzalimu wote na uovu wote na dhambi zote, na kwa uokovu wote na uchafu wote unaofanywa duniani huangamiza kutoka duniani. Na wana wote wa wanadamu watakuwa waadilifu, na mataifa yote watatoa ibada na wataniheshimu, na wote wataniabudu, na ardhi itatakaswa kusafishwa na vitu vyote vilivyo najisi, na kwa dhambi zote na kwa adhabu yote na katika maumivu yote, wala sitawapeleka tena tangu kizazi hata kizazi. Baada ya hapo tunaahidiwa maisha mazuri kwa mujibu wa kitabu cha Enoki. Lakini ukurasa wa 11 unasemaje? Ukurasa wa 11 unasema, na siku hizo nitafungua vyumba vya duka vya baraka vilivyo mbinguni, ili kuwapeleka chini ya ardhi juu ya kazi na kazi ya watoto wa wanadamu. Na kweli na amani zitashirikishwa pamoja na siku zote za dunia na katika vizazi vyote vya wanadamu. Hicho ni kitabu cha Enoki ukurasa wa 6 mpaka wa 11. Basi endelea na makala hii ndani ya group letu la HMG Book.